Jambo wa Masihi. Every student is a different person. Umesemaje? Every student is a different Yes, so we have very many different persons here, si ndio? Na pride ama furaha ya mwalimu yeyote ni wakati amefundisha student na student amewekwa kwa mtihani na amepita mtihani, si ndio? Na mzazi pia akipata mtoto wake amepita mtihani, unakasirika? Unaenda kumtetesha nyumbani hata kama ameanguka, haumteteshi, si ndio? Unajaribu kumpongeza, si ndio? Nina students hapa na hawa students ni different, lakini tumesoma mambo mengi, sio leo tu, tumesoma karibu miezi 2 sasa. Hawa watoto hamjawahi sikia wakiongea isipokuwa juzi wakati tuliwauliza maswali. Leo nataka niwaulize maswali, nyinyi mkitazama, nyinyi mkisikiliza. Kwa hivyo mtoto wako akianguka swali, utajua amefundishwa na mwalimu, lakini ameangusha mama yake. Ama atakuwa ameangusha mama yake. Unaambiwa aje na maandiko ati mwana ũrĩa mwega no wau nĩ wa ithe, ũrĩa mũũru nĩ wa nyina. Kwoguo agwa kĩgerio nĩ wau, agwa kĩgerio nĩ wau, nĩ wa nyina. Ĩtiguo? No tũkuga ti wa nyina e wiki, tondũ no gũkĩrĩ mwana ũciaragwo nĩ nyina wiki, ona ithe arĩ o hau, tiguo? Tumesoma mambo ya Passover na hawa watoto, isipokuwa Wairimu hakuwa karibu na Njeri. Na maswali ya Passover sitawauliza hawa wawili, lakini hayo mengine tumesoma leo nitawauliza na nyinyi msikilize. Niko na dakika kidogo sana, lakini mtanisamehe zikiongezeka. Tumeshasoma Passover, si ndio? Njoroge. Bwana akiwa katika nchi ya Misri aliongea na Musa na Harun, si ndio? Akawaambia hiyo mwezi walikuwa wakiongea pale ulikuwa ndio mwezi wa ngapi? Mama yako anasikiliza. Ulikuwa ni mwezi wa
Kwanza.
Amepita? Amepata? Sema ndio. Ulikuwa ni mwezi wa kwanza. Caleb, wakati Musa na Harun waliongeleshwa na Bwana siku hiyo, aliwaambia ikifika tarehe 10 ya mwezi huo wafanye nini?
Waweke kondoo.
Waweke kondoo kando, si ndio? Ama mbuzi, si ndio? Mama yako anafurahi, anakusikiliza. Na baada ya kuweka huyo mwanakondoo ama mbuzi tarehe 10, wamweke mpaka tarehe 10 na ngapi? Shiro?
14.
14 amepita. Mama Shiro. Wihurire mũrũhi. Na baada ya hiyo siku hiyo akawaambia ikifika hiyo tarehe 14 jioni wafanye nini? Hivyo. Wamfanye nini? Wamchinje, na wakishamchinja wampike kwa maji, wampike kwa sufuria. Hiva. Wampike kwa sufuria. Waweke maji atokote. Afanye nini? Ambie mama yako achomwe. Ati afanye nini? Awe roasted. Na akishakuwa roasted akuliwe kipande kimoja, wakivunja kipande kingine mfupa, ama wafanye namna gani? Maina. Wamvunje mfupa, wafanye nini?
Watoe pale penye kuna joint. Penye kuna joint.
Watoe kwenye kuna joint na wakule wabakishe kidogo.
Hapana.
Wakule namna gani?
Wakule iishe yote.
Wakule iishe yote, na ikibaki wamfanye nini Caleb? Wafanye nini huyo mbuzi akibaki? Mama Caleb unasikiliza? Iva, wafanye nini? Wamchome mpaka ai. Asante sana, wapigieni makofi. Tunaenda kwa Lord's Supper. Wakati Masihi akiwa pale mezani wakikula supper, wakikula Passover, alitoka kwa meza wakiwa bado wanakula Passover, akafanya namna gani? Njeri? Njeri hakuweko.
Kijana akafanya nini? Mama yako asikii? Mama nani unasikia? Mama Chepto? Mama yako asikii. Wewe asikii. Haya, Shiro akasema nini? Afanye nini? Masihi akatoka kwenye meza akafanya nini?
Aliwatakasa wanafunzi wake miguu.
Akachukua maji, akatoa nguo ya juu, akajifunga kitambaa kiuno, akatawadha wanafunzi wake miguu. Na hiyo ni kusemaje kutawadha wanafunzi? Njoroge? Si umesikia? Ati ni lazima uwe mnyenyekevu, ni kuonyesha unyenyekevu ama lazima tuwe tukichukuliana kwa njia ya urahisi, kila mtu na mwenzake. Akawatawadha miguu. Baada ya kuwatawadha miguu, akarudi pale mezani, na baada ya kurudi mezani, Masihi akachukua mkate akaubariki, si ndio? Akasema huo mkate ni nini? Maina?
Mwili wake.
Maina? Ni nini huo mwili mkate?
Mwili wa Yeshua.
Ni mwili wa. Alafu akachukua kikombe kilichokuwa kina Eva. Ilikuwa na nini ndani yake kikombe? Ilikuwa na damu ya Yeshua, ikiwa ni nini hicho? Ni damu ya mzabibu. Alafu Masihi akasema kila aulaye mwili wangu na akanywa damu yangu ana uzima wa milele. Si wameshika? Hawatakuja ulizwa siku nyingine. Basi akasema kila aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa, na yule ambaye hali mwili wake na hanywi damu yake ana uzima wa milele. Amekufa. He or she is a dead walking person. Ni mtu anatembea akiwa amekufa. Na hapo tumetoka na wakala huo mkate na wakanywa damu. Na leo tumeingia katika sehemu nyingine na tunataka kujua kama wameshika. Tumeongea kuhusu nini? Tumeongea kuhusu nini? The 10 walikuwa groups ngapi? Moja, The foolish and the wise ones. Wale foolish, wale ambao ni wapumbavu, walifanya nini? Ni nini hawakuwa nacho? Eva? Eva, ni nini wale wapumbavu hawakuwa nayo? Walibeba mataa, lakini hawakubeba mafuta ya ziada. Na wale werevu ama wenye busara wakabeba mafuta na wakabeba mafuta ya ziada. Tukasema taa ni nini? Taa ni nini, Njoroge?
The word of God.
The word of God. Na tukasoma kitabu gani? Nani anakumbuka? Tulisoma kitabu gani? Hapana, sio Mathayo. Maina? Tukasoma
Psalms 119 verse 105.
Psalms verse 119 verse 10, ambayo inasema namna gani? Members. Psalms 119 verse 105 inasema aje? Kinywa. Habari. Psalms 119 verse 105 inasema aje? Your word is a lamp unto my Tawa waku kiugo gĩaku nĩkĩo kĩ? Tawa ũmũrĩkagĩra magũrũ mao. Kwa hivyo tukaendelea tukasema nayo hayo mafuta ilikuwa ni nini? Eva? Ati ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo na tukaona kwamba hivyo vikundi viwili wote ni watu ambao wako katika nyumba ya baba yetu, si ndio? Wako hapa, si wako huku? Na si wengine ni wapumbavu, na si wengine ni werevu, ama ni watu wenye busara.
Kwa hivyo tukajua kwamba usipojitayarisha, uwe umejitayarisha na mafuta, uwe ukiomba Baba wetu akuongeze Roho wake Mtakatifu, utapatwa wakati hujajita. Kwa sababu Masihi alipokuja usiku huo, wengine walikuwa wameenda kufanya nini? Walikuwa wameenda kununua mafuta, si ndio? Na waliporudi wakakuta, na tukasema wakati mlango ulifungwa, ulifungwa ni kama zile siku za Noa alipoingia kwenye safina na watu wakapewa grace period. Hiyo grace period hakuna mtu mwingine aliingia, si ndio? Hakuna. Hao wote walitayarisha mataa zao, wakaacha zina mafuta, wakaenda kulala, si ndio? Na walipoamka wengine wakawa hawako tayari, naye Masihi akaja na akaingia kwenye harusi na mlango na ulipofungwa walikuja wakasema nini? Wairimu, Bwana, Bwana, tufungulie mlango. Akawaambia namna gani? Mimi siwajui. Imagine members, umeishi kanisani miaka yote, umebatizwa, uko na tana, ndio neno la Baba yetu, lakini hauna mafuta ya kutosha, hauna Roho Mtakatifu, si ndio? Imagine wakati Masihi akija umwambie nifungulie mlango, akwambie sikujui, itakuwa ni huzuni kiasi gani? Ni kidogo, si kidogo. Kwa hivyo hiyo lesoni ikatuonyesha namna gani, Njoroge, lazima tukae tukiwa tayari. Tukasoma lesoni nyingine ambaye ni ya mpanzi wa mbegu. Mpanzi wa mbegu. Mpanzi wa mbegu alienda akipanda mbegu hapa na pale. Mbegu za kwanza zikaanguka wapi, Shiro?
Barabarani.
Barabarani, ikawa zilienda namna gani? Tuelezee.
Zilikuliwa na ndege.
Zilikuliwa na ndege, na hiyo ni kumaanisha namna gani? Iva, hiyo ni kumaanisha aje? Mama Mose, unaona msichana wako anajishika mdomo. Njeri? Ongea na kipaza sauti.
Kunyauka.
Zikunyauka, hizo zilianguka pale barabarani. Aha, Shiro?
Kuna ambao wanapewa neno la Elohim, wanaishika na lakini hawaelewi, hawaulizi maswali kwa sababu wanapokuwa wakifundishwa, wakielewa, wanaenda wanapata raha za dunia, wanachukua hiyo raha
Shiro ameongeza mambo mengine, lakini kwa kifupi ni kwamba mbegu iliyoanguka pale barabarani ikaliwa na ndege ni kumaanisha wewe umeketi hapo, umepewa neno la Baba, lakini hukulielewa. Shetani anakuja anaondoa hilo neno katika ndani yako na unabaki ukiwa bure. Wewe kuja lala tu hapo, neno lipite, shetani anakuja, hiyo ulikuwa naye anaondoa, utarudi nyumbani vile ulikuja. Na wauliza, shetani akishaondoa neno ambalo limejengwa ndani yako leo, utarudi nyumbani kwako vile ulikuja? Utarudi hivyo, utarudi bure, si ndio? Kwa sababu hukuelewa hilo neno na hukuuliza. Shetani amekuja ameng'oa ndani yako, utarudi nyumbani vile ulikuja, na itakuwa ni hasara kwako. Mbegu ya pili ilianguka wapi, Eva? Ama tupewe na Caleb. Caleb umenyamaza sana. Hata baba yako pengine amejua, amefikiria hauko hapa. Mbegu ya pili ilipandwa wapi?
Ilianguka kwa mawe.
Ilianguka kwa, na tukaambiwa kuanguka kwa mawe ni kusema namna gani?
Inamaanisha alishika akafunzwa, lakini hana mizizi,
Haikupata. Na watu huwa namna hiyo. Unakuja kanisani, unashika neno, lakini hukuuliza maana yake, hilo neno halikupata mizizi ndani yako, na kisha jua likiwaka, yaani wakati kumekuja nini? Kukikuja nini? Kumekuja nini? Hapana, si kikwazo. Jua likiwaka, hiyo mbegu inafanya nini?
inachomeka.
Inanyauka. Ni kumaanisha wakati kutakuja shida, hiyo mbegu itanawiri ndani yako, inapotea.
Mbegu ya tatu ilikuwa ni gani, Wairimu? Mpe kipaza sauti. Ni mbegu
Ilianguka kwa miiba.
Ilianguka kwa miiba. Hebu tuelezee kidogo ilikuwaje?
Mbegu zenye zilianguka kwa miiba ilimea ndio, lakini the thorns iliacha na hiyo.
Ikaisonga songa. Ilizaa?
La.
Haikuzaa. Hiyo ni kumaanisha namna gani? Nje walimu. Uliambiwa hiyo ni kumaanisha namna gani? Ukishindwa mpa njoro, eh?
Ukishika neno lakini ina nini, inataka mambo ya dunia. Sasa ni kama uko sema.
Mama yako anasikia? Ũraigua? Waco auga atĩa? Eh? Nĩ ũkire, nĩ ũheirwo ciugo na nĩ waciĩtĩkĩra na nĩ njega ona nĩ irakũra thĩinĩ waku, no nĩ ũrerirĩria ũtonga, unataka utajiri, mambo ya dunia yanakufurahisha, si ndio? Yanakuvuta, unatoka hapa ndani unaenda wapi? Unatoka ndani ya neno. Na ya mwisho, kijana?
Kia kwenye shamba.
Mbegu ambayo ilianguka wapi?
Shamba.
Mahali kuna mchanga mzuri, pana rutuba, tukaambiwa hizo mbegu zilizaa namna gani?
Ilinawiri kwa wingi.
Ikilinawiri. Kapata mbegu kiasi gani?
Mara 160.
Mara 100, mara 30, Mara 60.
30, 60.
Kwa hivyo huyo ni mtu ambaye huja kanisani, anasikia neno linakuwa ndani yake na anakuwa ana matunda ambayo yanazaa ndani yake, matunda ya kuonekana. Simpigia watoto makofi. Nafikiri next time tutaendelea kutoka hapo. Mimi najua kama mtoto wako yuko hapa, umetazama ukaona kama ni mtoto ametoka stage 1 akaenda stage 2, ama namna gani? Bwana awabariki na awabariki. Pia wewe ubarikiwe.